Tutarudi nyuma, tuwekwe sel, tutarudi nyuma, tutarudi nyuma, tuwekwe pingo, tutarudi nyuma.
Very unfortunate leo kupata polisi wamekuja kwa bunge yetu la Jacaranda na ni waro, okay, it's so much unfortunate kukuja hapa kupata polisi wamekaa kwa bunge letu la Jacaranda, na kwa hili bunge letu hapa tunakujaga mostly for social purposes, kusaidiana, kukuzana kimawazo. So tulikuwa tunaona polisi wakuwa wamesimama pale, we presume ni government imewatuma kukuja kukandamiza bunge la mwananchi. Tumesikia the president na deputy president wakisema wanafaa kuput, yani they want to be criticized. Wanataka opposition ikuwe strong ili at least wa keep on check. Kama wanataka hivyo, mbona wanakuja kufunga bunge la mwananchi? Mbona wanakuja kukandamiza wale watu wenye wana criticize the government? So it is the highest time the government iache kukuwa hypocritical. If they mean what they say, waachane na bunge la mwananchi hapa Jacaranda. Kitu ingine, hii bunge letu la Jacaranda sio kama ya Jeevanjee. Hii yetu iko in an estate. Na kama watu wanataka kutuondoa hapa, bana, they have to create jobs for us. Hawatatuona hapa kwa hii mti. Lakini as long as cost of living, hii uchumi inaenda kukua namna hiyo, watu wanaenda kukosa kazi, then where do they want us to go? Hii ni estate, sio town. Where do they want us to go? So sisi tunaomba these people tafadhali tu waondolewe hapa, to the concerned people. Hawa watu wanafaa waondolewe hapa, tuendelee na shughuli yetu.
Siku ya leo nataka kupongeza media kwa kukuja, japokuwa kwa yoyote anaangalia sura zetu, watu watulie. Kwa yoyote anaangalia sura zetu anaona tumejaa na huzuni. Huzuni iliyotujaa ni kwa sababu moja na sababu nyingine ni kwamba bunge la mwananchi, kuna mpango ya bunge za mwananchi taifa nzima.
We mzee, toka hapa, utatuletea ujinga. Heshimu, tutakupiga koto.
Kuna mipango za bunge za mwananchi kote taifa nzima kulemazwa. Mimi tunaomba kitu moja na tutarudi kuomba. Leo siku zimepita walifunga Jeevanjee, lakini leo siku ziko wameingia kwa bunge kubwa taifa letu Jacaranda. Kuna kitu yenye inafanyika yenye si sawa na si haki, kwa sababu wakati serikali imeingia kwa bunge la mwananchi Jacaranda, imeingilia mpaka kwa watu wenye hawana makosa. Mimi nataka kuambia serikali namna hii, ni leo ndio moja ya zile makosa kubwa mnaweza kuwa mmefanya kwa taifa letu.
Ndio.
Zaidi ya miaka 20 ukombozi wa taifa letu imeletwa kupitia bunge la mwananchi.
Yeah.
Kama sio bunge la mwananchi, hatungekuwa na demokrasia tunazungumza leo. Kama sio bunge la mwananchi, katiba yenye iko leo inatulinda hatungekuwa nayo. Na sababu yenye imefanya tukae kwa hii katiba na tuchague katiba ni ndio itulinde. Sisi tunaomba na tunaomba kwa unyenyekevu. Kama itakuwa ni lazima tufukuzwe kutoka Jacaranda, hatuna shida, lakini njia ya kufukuzwa watutafutie ajira. Kama itakuwa ni vizuri, tafutia hawa vijana ambao wanakaa Jacaranda ajira ili wapate nafasi kazi ya kufanya. Wakipata kazi ya kufanya na wakuwe na ajira, itakuwa ni urahisi sana ya kuwatoa hapo. Lakini kama unawatoa warudi kwa pombe, kwa sababu hii bunge la mwananchi imekuwa ikipigana na dawa za kulevya, sio siasa peke yake. Kama hutawapiga warudi kwa dawa za kulevya, hata wewe hayo madhara yanaenda kukupata wewe, unatumika. Nataka kueleza hivi leo, kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, na ni bahati mbaya kabisa, bahati mbaya, kuna memba ameshikwa wa bunge la mwananchi. Tunaomba huyo memba tafadhali, tunaomba tujue ako polisi gani. Pili, tunaomba anaitwa Omondi one hour, Omosh one hour. Tunataka kujua ako polisi gani. Pili, makosa yake ni yapi? Tunataka kujua makosa yake ni yapi, kwa sababu jana amekuwa kwa polisi, leo tujaona sababu muhimu ya yeye kushikwa. Lakini kama ameshikwa, Tunaomba tujue ni polisi gani yuko. Na jambo la tatu, nataka niwaambie demokrasia ina gharama kubwa sana, na wakati watu watadhalilisha hii demokrasia, tutakuwa tunarudisha jamhuri yetu ya Kenya nyuma hata kimaendeleo. Kwa hivyo naomba hata rais mahali yuko ajue kuna makosa kubwa inaendelea wakati askari wanakuja kwa bunge za mwananchi kuzimaliza.
Always negotiate. We talk our issues from social to politics. We are certain that one of us, one of our members, have been arrested, and we don't know the reason as to why the member is arrested. And I believe after this, we are going to demand that we are being taken to where he is detained. Dissolving this Bunge la Wananchi la Jacaranda is the worst thing the government of Kenya and of this nation can do. Why? Number one, most of ours here, in fact, 90% of us do not have any formal employment. And if you want to create for us a formal employment, send us here, then take us to that formal employment as soon as tomorrow. We need jobs, and that's why we come here to negotiate, to ask our friend, kampuni gani nataka watu wa kuwafanyia kazi. This is where we get the opportunities of having our daily bread, because we come and consult our friends here. Ama ni uongo? Kweli. Hatuna kazi. Sasa tukifukuzwa hapa, tuende kwa nyumba, tutakuwa wezi. We are going to be thieves. And at the same time, we are going, the law is going to also be tough with us. Hii ni vijana wale ambao wako na nguvu yenye wanaweza saidia serikali kufanya kazi. Tunaomba serikali watutupatie kazi kama wako na ile jambo ya kututoa hapa kwa bunge la wananchi la Jacaranda, watutafutie kazi, tuende tufanye kazi ili tusipate wakati wa kuja kusanyika hapa. Asanteni sana, but I demand within 24 hours. I demand within the 24 hours, we want to see Omosh 1 hour.
So
Inji wazalendo, siku ya leo ambayo nimepigwa na butwaa, mimi kama AK47 mjukuu wa bunduki, nataka kusema hivi ya kwamba ukisoma pale Danieli 3:16 hadi mstari wa 30 huko mwisho kabisa, kuna wale wajamaa watatu ambao wanaitwa Meshach, Shadrach and Abednego. Walipotiwa gerezani ya kwamba wakapelekwa mbele ya Nebukadneza, walimwambia wa mfalme Nebukadneza ya kwamba hatutakusujudu hata kama Mungu wetu hatatuokoa. Nami pia siku ya leo nasema kama mimi mjukuu wa bunduki AK47 sitamjudu serikali ya William Samoei Arap Ruto. Hata ingalao ataniweka korokoroni, niko tayari. Lakini hii Kenya wameanza. Hii is not about Raila Odinga. It's about mwananchi ya kawaida. This time round is not about Raila Odinga. It's about me. Imefika wakati ambao mwananchi, vijana kama rika kama zangu ambao hawana ajira, waliahidiwa ajira baada ya siku 50. Tumekuwa na siku mia, karibu tumekuwa na siku 200 tangu ichukuliwe hii serikali, lakini hatuna ajira. Lakini ile aibu ambayo inaonekana peupe mbele ya wananchi wa Kenya ya kwamba hii bunge letu ya Jacaranda wanatugandamiza ya kwamba kwa sababu tunasema haki na kweli. Kwa sasa hivi tuko na mtoto ambaye tunamfundisha ambaye iko Moi Girl, ambaye ni sisi wenyewe tunamfundisha kama bunge la Jacaranda, ambapo serikali ambao hawakuleta pesa yao, lakini sisi wenyewe tulijitolea tukapata wazani ambao wameleta fedha zao pamoja na fedha zetu, tunamsomesha huyu mtoto kwa sababu hana wazazi. Leo hii bunge ukifunga, believe me, serikali hii ya kwamba tarajia wajambazi. Na iwapo kwa sababu mimi niko na kazi na hiyo kazi hakuna saa hii, believe me, niko tayari kutafuta bunduki nitoke nje ili watoto wangu wakule, ili nilipe landlord. So ili utoe hiyo ojuma notuma hii, lazima tutengenezee kazi. Ukileta kazi hautaona wana Kenya wakikuja hapa chini ya miti. So tunataka kazi.
Na mimi nataka niwaongeleshe vijana pembe zote ya ulimwengu hapa ya Kenya kwamba hii serikali jinsi imeanza, ndugu yangu, mahali popote, wakati serikali imeshakula mtoto ya jirani, wakati fisi inataka kukula mtoto wake sasa binafsi, anaanza kusema ya kwamba mtoto wangu inanuka mbuzi. So ijalisha kwamba wewe ulisupport hii serikali, wakati atamaliza kunimeza, atakumeza kwa sababu atasema kwamba unanuka mbuzi, halafu atakukula. So mimi nataka kuambia serikali, nataka kuambia director ya criminal Bwana Amin DCI pamoja na William Samoei Arap Ruto, nataka kuambia hivi, unaona hii Kenya umeanza, sio rahisi kumaliza William na Amin. Sasa hivi mnalalamika ya kwamba Matiang'i alitumia nguvu, nami pia ni nyinyi mmeanza kutumia nguvu katika bunge la wananchi. Sio mahali ambayo imejawa na wajambazi. Hapa tunajifunzana, wengine wanatafuta ajira, wengine wanabadilishwa mawazo ambayo alikuwa nayo. So kuanzia leo, kwa sababu unataka kufunga, nataka kuambia kwamba jenga gereza kubwa, kwa sababu kila mtu anaenda kukua mwizi.
Nataka room yangu peke yangu.
Ujenge gereza kwa sababu ukishafunga hii bunge la Jacaranda, sasa believe me ya kwamba kule mtaani wale wenye wako na maduka jambazi itazidi kunea huko. So nataka kukwambia kwamba Bwana William Ruto na Amin mkuu wa DCI, mahali imefika ya kwamba kama ni hizi ndio mnataka, ya kwamba tarajia ya kwamba this town round tutakuwa na mambo ya Raila Odinga. Toa Raila Odinga nje. Ni mimi nimekosa unga, jirani yangu amekosa chakula, mwingine amekosa karo ya shule. Nataka uniambie ya kwamba hii karo ya shule ambayo CDF nyinyi mwenyewe mmetoa, nataka uniambie Raila Odinga anaingia wapi na CDF? So bila Raila Odinga, narudia my friend, hii hautamaliza. Na ninasema ya kwamba Omosh Jakababa, memba ya mbunge la Jacaranda, my friend, mimi hakuna haja ya 24 hours. Kama jana alishikwa akawekwa korokoroni, mbona mliachilia la kwamba mkashika leo? Tunataka kusema ya kwamba ugandamizi ambao unataka kutumia, tuna demand kama mimi, iwapo Omosh hatawachiliwa leo jioni, unaona pale mahali amepelekwa, tumesikia ni Kayole Police Station, my friend, Matopeni. My friend, nataka kusema hivi, kuanzia kesho, kuanzia leo jioni, mtafute GSU, mtoe kule Embakasi, mpeleke kule katika kituo ya Matopeni Police Station. Hatutakubali. Hatutakubali ya kwamba tunagandamizwa kotini, tunagandamizwa hapa chini na tunagandamizwa hata kikazi. Mnataka tuende wapi? Ninawaambia Wakenya vijana, simameni imara. Mahali imefika, usiangalie mrengo ya siasa. Ni mrengo ambaye ya kwamba mimi na wewe, ondoa kabila. Usiweke kabila katika hii mambo. Mahali imefika sio kabila. Ni mahali utapata kazi, utalipia mtoto wako school fee, utakula nini? Saa hii landlord anataka pesa yake, unaenda kumpea nini? Hakuna ajira. Nilikuwa na expect ya kwamba hii serikali alete kazi mtaani. Hiyo ilikuwepo, wakaotoa, waliondoa hiyo pesa, walipeleka wapi pesa ya kazi mtaani ambayo ilikuwa 10 billion? My friend, nataka kuambia kwamba na ninawahakikishia nyinyi leo, jioni wa leo, mimi kama mjukuu Omosh wana kama hata wachuliwa leo jioni, my friend, kuanzia kesho asubuhi, hii Kenya si Jacaranda, Kenya mzima inaenda kuwaka. Vijana hawatakuwa wanawekwa korokoroni. Tumechoka na serikali ambayo inatugandamiza. So usifikiria kwamba ni hii siasa si Raila Odinga. Hii ni mimi na Mkenya na Mkenya. Asanteni sana.
Unanijua?
Sasa ni serious.
Ninaposimama hapa niko na huzuni sana.
Fiti sana.
Niko na huzuni kama mkaaji wa Kayole. Niko na huzuni kama mwenyeji wa Jacaranda. Sababu president wetu William Ruto amelelewa na bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi ndio limefanya Ruto akawa vile alivyo.
Ongea tu, tuko hapa.
So tunashangaa ni kwa nini aanze kututishia? Ni kwa nini waanze kututumia maaskari? Sisi tunapenda amani. Hapa kwa bunge hatujaipigana hata mrengo, tunakuanga mirengo tofauti. UDA iko hapa, Azimio iko hapa na hatujaipigana. Tukianza kuletewa vitisho, inamaanisha sisi mwananchi wa chini, unga iko juu, hatuwezi ongea. Inamaanisha mwananchi wa chini, Una kazi inaisha, huwezi ongea. Mr. President, mimi kama Ibrahim na najua tunaongea hivi tunafuatwa mmoja baada ya mwingine, lakini hatutaogopa kuongea. Tutaongea hata kama tutafuatwa, hatutaisha. Lazima hii nchi mahali ilitolewa tubaki na ule uhuru wa kuongea. Tunahitaji uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea iko katika bunge la mwananchi. Tunaomba ya kwamba ndugu yetu Omondi alikuwa ameshikwa akapelekwa kule Central. Omondi ameachiliwa saa 5, saa 4, karibu saa 5 usiku. Wakiachilia Omondi saa 4, saa 5, na walikuwa wanajua kuna charges, walikuwa na lengo gani?
Endelea tu baba, wacha tumalize.
Walikuwa na lengo gani? Sasa hivi Omosh ameshikwa, amefuatwa hapa mbio, na mwenye amemfuata wameenda na yeye station kidogo, ameachiliwa. Probox imemchukulia kwa hiyo polisi kwa hiyo gate ya station alikuwa amepelekwa, ambapo ni Soweto. Sasa hivi tujue amepelekwa wapi. Sisi kama bunge la mwananchi, kwa sababu wale walikuwa wamemshika walikuwa askari na hawakumwekea charges, ndio maana walimwachilia usiku. Walikuwa wanajua akilala ndani wakose kumpeleka kotini ni hatia. Sasa hivi tunapeana mambo ya mnasema ya wana hawa, sisi tunasema ikifika saa 1 kamili kama tujaona ndugu yetu Omondi, hata hao askari hapa tutakuwa na amani nao. Tutaweka maandamano hapa, na hiyo kama ndio mnatamani maandamano kutumia tear gas, basi itabidi muanze kuanza kutumia kuanzia kesho. Asanteni sana.
Na nataka kusema hivi, sisi kama vijana wa hii ward Lower Savannah Ward, sisi kama vijana wa Embakasi East, sisi kama vijana wa Nairobi County, sisi kama vijana wa hii Kenya, tuna demand na tuna request and we are asking the government Omosh 1 hour awachiliwe, na awachiliwe bila demand yoyote, na awachiliwe bila bond yoyote, kwa sababu jana alishikwa na akaachiliwa juu hana makosa. Leo hii Omosh hajafanya makosa juu aliachiliwa jana na anakuja anashikwa mali yako, mali amekaa na bibi yake, anatafuta mpaka kwa nyumba mali anaishi, akilala na bibi yake juu bibi yake alimiss jana, alafu anashikwa anapelekwa ndani na makosa mpaka sasa hii hatujui. Wakati anawachiliwa pale police station, pale Soweto police station, tena Probox inakuja from nowhere inamchukua mpaka saa hizi hatujui Omosh ako wapi. Na tunataka kumwambia William Samoei Ruto, tunakuheshimu na pia wewe tunaomba utuheshimu. Honorable Gachagua, tunakuheshimu na pia sisi tunaomba utuheshimu. Hata kama sisi ni vijana na hatuna kitu yoyote, lazima utatuheshimu. Kwa sababu hujui kama mimi nilikupigia kura ama yule mwingine, hujui kama huo Omosh alikupigia kura, na kazi ambayo hamjafanyia wananchi ndio imefanya labda karuka, hiyo haujui. Kwa hivyo treat kila mtu vizuri na mwache kuchukua hii serikali yenu kama kampuni, kwa sababu ukisema ni kampuni hiyo mtatushika sisi wote, kwa sababu hatuna kazi, na pale tukikaa tukipata shida juu ya watu hawana kazi, tunachanga na tunasuluhisha shida. Saa hizi kama mtu ako na shida pale, hatuwezi kaa pale kwa sababu mmetuletea meria mingi, magari ya polisi mingi, ni kama sisi tumefanya makosa. So tunaomba na tuna demand that we need Omosh here in Bunge. We need Omosh to reunite with his family. Na kama sivyo, mtuambie na tuende maandamano, tutafute mahali yuko na tumtoe ndani. Asante.
Kwani utanishtua? Nishtua. Omosh ni mmoja wenyu hapa. Huyu jamaa akiongea kuna shida gani? Media ikichukua iko na shida gani? Alafu unakuja kuniambia nini? Inataka nini sasa? Mimi wrong number. Hii ni wrong number. Hapana, nimekwambia mimi wacha wakava wenye wanaongea. Wao waje kukava. Kama uko na issue wewe. Mungu
Tito Wanjala, utasema mali Omosh ako. You are the informers of hii bunge. Tulishajua. Tito atatuambia. Kuna ujinga wa mama tupu kwa bunge. Real men wako Matopeni. Na if you know you are a real man, enda Matopeni. If you are a real man, enda Matopeni. Mmeweka makitunguu. Real men wako Matopeni.
Nini hapa? KIMEUMANA! Nyinyi wenyewe ndio mnasaliti Omosh. Shida yenu ni nini na Omosh? Ni nini mnang'ang'ana na Omosh? Nyinyi wenyewe ndio mnasaliti Omosh. Mnajifanya mnampenda na huku mnataka mkule pesa yake.
Aje wariyanyo wado
Use common sense to get money. Be strong as a man na upate pesa. Hakuna venye mtashinda mnashughulika na Omosh.
Sahii wanapiga mshene hapa kati kando kando, nao ndio wameuza Omosh sahii tena.
Ni wanaume wamebeba makende mbili ndani lakini hawana akili.
Hata muna akili, ni makende tu ndio mmebeba hapa na hamuna
Sio udaku mbele.
yanyo 1 hour, yanyo 1 hour.
akili kwendeni huko.
Mkipenda mtushike, tumezoea.
Mmeona vizuri venye
We are there. Ile style tumetengenezewa na tumetoka bado hatujatoka.
kila kitu.
Tengeneza hii
Wacha kuchezea watu nyinyi, rudini wenye hawataki kuenda.
Wanaume wamebeba makende kwa longi na hawana akili.
Hatujalazimisha.
Na mali imefika. Wanjala Tito sijui na kina nani, hamtakaa hapa. Na sio siri. Hakuna kwenye mtatupeleka na kama ndio hivyo.
Chiko
Waambie kwenye niko watukujie.
Tito alikuwa na discuss nini hapa na makarau? Jana ni the same thing. Anatokelezea hivi kidogo tunashikwa. Like anadisappear. Kwani ni uongo? Kwani ni uongo?
Kweli.
Anafanya biashara na wenzake hapa. Jana tunatembea hivi ndio huyu amechomoka, dakika kidogo tunashikwa.
Inajulikana leo. Ni mali ya nani imeibiwa?
Hiyo alikuwa kwa hiyo deal.
Mnashinda kuinform polisi story ya Omosh. Ni nini yako nayo yenu? Be real man. A real man understand kama mwanaume.
Hapa na
Mnakuwa tu wasaliti wanaume wamekomaa makende mbele, lakini akili haina kitu. Aendi kulala kama jana kulala, leo atalala.
Kwa sababu anaongea hivyo, kesho itakuja kwako ndugu yangu. Wakati itagonga kwa mlango yako ndio utajua muhimu ya umoja ni nini, muhimu ya upendo ni nini. Leo ninataka kuambia Wakenya wote mahali popote walipo hapa nchini Kenya ya kwamba mahali imefika, ndugu zangu, mahali imefika, Wakenya wenzangu, mahali imefika, kila mtu, mahali imefika, mandugu zangu, mahali imefika, mandugu wenzangu, believe me ya kwamba imeanza kwa Omosh Jakababa, kesho inakuja kwako. Imeanza kwangu, kesho itakuja kwako. So mandugu zangu, ninataka niwaambie ya kwamba kuna sheria ya kunilinda, kuna sheria ya kulinda kiongozi, kuna sheria ya kulinda kila Mkenya mahali popote alipo. So mandugu zangu, it's not about politics. It's not about Raila Odinga. It's not about Uhuru Kenyatta. It's about me and young people. Hatuna kazi. Kama serikali hatutaki hapa, watupee kazi. Ile kazi ya mtaani ambayo Uhuru Kenyatta aliacha, waturudishie kazi ya mtaani. Hakuna mtu utaona hapa. So tafadhali Wakenya, vijana, mahali popote mlipo, msimame imara jinsi wale watu watatu Shadrach, Meshach and Abednego walisimama mbele ya mfalme Nebukadneza na akawajibu mfalme, ijalishi ya kwamba hata kama utaninyonga, lakini nitabaki imara, sitaabudu sanamu nyingine. Nataka nikimalizia nikisema hivi, Nebukadneza alighadhabika zaidi na akaagiza ya kwamba ile tanuru ya moto ikaongezwe mara tatu zaidi. Pale tena wale vijana watatu wakasema ya kwamba ijalishi kama Mungu wangu ataniokoa, mbali sitakuabudu. Lakini mwishowe Nebukadneza akasema ya kwamba iabudiwe Mungu aliye hai. Leo pia anasema ya kwamba sisi kama vijana tutasimama imara, Omosh Jakababa, tutasimama imara na vijana wa Kenya, ambapo tutapata haki yetu kama wananchi. Simameni imara. Asanteni sana.
Omosh lazima aachiliwe leo. Na Ruto utaachana na hiyo mambo ya revenge hapa.
Hatutaki kujua hiyo mambo yako. Enda udeal na watu wako na Omosh si mwizi. Utasema achiliwe kuanzia leo. Wana hao ndio tumekupatia. Ruto. Instead udeal na mambo ya unga, unakuja kudeal na mwananchi wa kawaida hapa chini. Unamshika na si mwizi. Na tuko na njaa sana Ruto. Juu yako. Juu yako Ruto. Na unashika Omosh juu yako. Omosh hana wizi, hajaibia mtu. Anatumianga akili yake kutafuta. Na ndio unamshika. Na instead ukuje tuletea unga chini, unaenda kushika Omosh. Tunaumia sana Ruto. Wachana na Omosh na tumekupatia wana au mwachilie. Instead sio hivyo, nachukua mawe leo, usiku utanipata matopeni nayo. Masikia? Utanipata nayo. Nimegoma juu ya Omosh. Na kaa unga sina kwa nyumba, ndio unakuja ushike Omosh. Juu ya nini? Nimekupatia wana hawa.
Nimekimbia bana.
Ukibaki nje.